Santos hapa, kipenda Charo ma t-shirt ama mtembea uchi aliangukia mamilioni, jamaa Manchester United, ukipenda kijana Ferguson. Mbona bro cheka?
Cheka tu introduction yako.
Introduction babu kubwa hiyo.
Sasa sijui watu watembea uchi sijui kwani wawanga tena siku hizi nini?
Ama oh, wachekea mtembea uchi. Ah, unajua ilikuwa mambo ya kitambo. Mimi kwa fikiri wacheka kwa sababu mimi na Manchester United.
Ah. Ah, tuko pamoja. Mimi pia na Manchester United eh.
Oh, wewe na Manchester. Na wewe Arsenal.
Sisi tuko Saudia sisi.
Ah.
Jamaa la Cristiano ile.
Wana Cristiano.
Mfano wa Cristiano,
Cristiano shida hapo ile.
Cristiano the goat bana.
Nyinyi wale mkisikia tu Messi, mtaki
Aha.
Vita tayari, vurugu
mvita yani.
Aja Cristiano mambo yote.
Anyway, kama mnavyoona hapa niko na wageni wangu ambao ni wasanii wa Bango. Wacha waende wajiintroduce. Tukianza na huyu hapa
kabisa. Mimi ni Shedi Kun, msanii wa Hoye Band.
Shedi Kun. Hiyo Shedi Kun jina lako kabisa.
Yes. Jina langu kabisa ipo katika ID.
Kun.
Yaani hata ukituma M-Pesa sasa hii jina inakuletea hapo hapo.
Unajua Kun? Kun unajua ni jina la Kihindi bwana.
Ah ah, hii jina la Kimijikenda.
Sasa wewe ni Mgiriama kivipi?
Kun.
Oh, kuni zile za kupikia. Unajua
Sasa wewe unaweza kuharibu sasa.
Kwa hivyo
Aha.
Shedi Kun.
acha nitakutumia pesa baadaye.
Uconfirm.
Uconfirm.
Sawa, amazing.
Ndio 500.
Na wewe jitaje bro.
Ah, mimi ndio Mr. Hoye, mwanachama Hoye Band
Mr. Oye jina gani sasa? Oye Band. Jina lako kamili?
member kwenye ID ama
Kwenye ID.
Kwa hivyo Oye ni kivipi?
naitwa haya yangu haiko kwa ID, Clement Baraka
Kwa hivyo tuseme wewe ndio mwanzilishi wa hii Hoye Band.
kabisa.
So kwa nini mbona mkajiita Hoye Band? Hoye. Yaani hiyo Hoye hebu tufafanulieni.
Sasa ukiangalia from hiyo the word hoye, hoye ni neno ambalo linatumika kwenye hizi nyimbo zetu na shughuli zetu, kama watu wanasherehekea ama wanafanya shangwe. Kama unasikia nyimbo inaimbwa, then kama yuko Mombasa tunasema Mombasa hoye ama Kaloleni hoye, zile hoye.
Yaani ni shangwe, yani jina la
Shangwe
Sisi
shangwe yani.
yani.
wana shangwe sisi,
Shangwe.
Wenyewe na ka unique.
tukiingia shangwe tayari.
Na hii Hoye Band mlianza yani tuseme ina miaka mingapi tangu mwanzo? Mko na miaka mingapi?
Ah, ipo na muda kwa sababu si wenyewe mbali na kama kwa band, kama mimi kama Shedi Kun nilikuwa msanii tayari wa local. Unaona napiga local music na nini na kuna yule mmoja wetu ambao pia hayupo hapa, naye tupo watatu, naye anaitwa Mr.
Mashallah. Oh, mko watatu kwa hivyo.
Daifasti.
Hakupatikana leo.
Alikuwa amesafiri kidogo yani. So pia naye pia alikuwa anapiga vitu vyake vya kando kama hivyo hivyo. So ile kuungana ndio muziki nao katika, so muziki tulianza kitambo, sasa tumeanza sasa. Ni ile kama kibango sasa ndo tumeingia sasa hizi.
Hebu tupeni akapela moja ya nyimbo zako za maloko, hizo locals kidogo.
Leo tunatupeleka mbali sana huko.
Ah, sina kukumbusha kidogo yani.
Zama zile.
Chokoleti kala, huyo Zaina, shepu la kachala, macho China, lakini nilitoka huko.
Pia wewe ulikuwa msanii wa locals ama?
Ah, mimi sikuwa msanii wa local.
Oh, wewe ulianza tayari band.
Hiyo ile direct bango tayari mara moja. Ule muda ulifika, tukatafutana na wenzangu ambao ni ndugu zangu hawa. Yeye kama alivyosema alikuwa msanii tayari, tukasema kuna wimbo bango tunataka tuimbe. Kulikuwa na uncle yetu alikuwa na harusi, tukasema basi lazima tumwimbie uncle wimbo wetu ya harusi. Tukatafutana hawa, tukasema tutafute producer, tafuta tafuta, tukamwangukia producer wetu wa nguvu Super Musa pale. Yeye naye akatuintroduce sawa sawa, ndio tukaimba ile nyimbo yetu ya kwanza, Amelitunda Ua.
Patie kidogo kapela.
Yaani ukipata kidogo nataka kushika.
Unajua sasa unajua
Kidogo nataka kushika.
yaani unajua nawakumbusha kidogo nyimbo yenu ya kwanza kwa sababu mmesahau. Sije mashabiki wanasema hawatawekea nyimbo yao. Hebu patieni kidogo.
Haya, inaenda hivi kidogo. Edi wetu amelitunda ua,
Amelitunda ua, amelitunda ua, twenda nalo makobeni.
Haya.
Hapo
Mmemaliza
Kionjo hicho.
sawa. Hiyo kionjo.
Kionjo.
Wewe umetaka kionjo.
Ukitaka zaidi katafute pale, ingia YouTube pale.
Wewe umetaka kionjo eh.
Okay. So far umefikisha nyimbo ngapi?
So far nyimbo tumefikisha kama around nyimbo 10. Ziko online zinapatikana, ukienda YouTube, ukienda Mdundo pale, kwa search Hoye Band utazipata, utazisikiza.
Sasa ni ngapi?
10.
10. Oh, nyimbo 10, umesema nyimbo 10 basi hata sikupasikia lakini nafikiri kidogo network
Yeah.
And counting tena.
ilikuwa network.
Wewe unafikiria kilichokuonjesha hapo nyuma. Naona kimekuchanganya kidogo, hiki kimekuchanganya.
Si hivyo, nilikuwa nafikiria mpira unajua kidogo.
Anyway, okay.
Aha.
Hii band yenu umesema mwajiita Hoye Band.
Naam.
Mhm.
Unajua venye mimi zile nikiangalia zile nyimbo kwa YouTube kama venye mmesema mko watatu.
Yeah.
Yeah, mmesema mko watatu lakini sijaiona yani mkipiga live hivi mkipiga nini. Huwa naona tu labda mmeenda harusini nini.
Nini na nini?
Yeah.
Kupiga live watu wanapiga live.
Kwa hiyo mko na vyombo nini?
Vyombo vipo, set ipo, wachezaji wapo. So mtu yote ambaye anataka kutufanyia booking katika harusi, ako na birthday, ako na shughuli yote, tunakuja tuna represent.
Kwa sababu nilikuwa nadhani ni kama vile Sauti Sol venye walianza. Unajua wako wanne ama watano.
Walikuwa wanne wale.
Sasa nilikuwa nafikiri bandi yenu yenyewe ni ile tu ya kuimba tu nini.
Hata pia kuperform tuna perform. Ni ile tuseme kwamba hatujaziweka online. Lakini vitu vinafanyika. Hata leo tufanyia booking tunakuja ku represent.
So mnapatikana wapi yani hapa Mombasa ama ni tuseme ni hapa Kenya yani tuseme mnapatikana wapi?
Tunapatikana yani kiupande gani katika social media ama mtu akitaka kuja kutupata vipi?
Yaani social media huko tutaenda baadaye, yani mmebezi wapi?
Sote tupo Coast Region, lakini kama ile kutupata kwa pamoja mara nyingi tupo Nyali.
Ofisi iko Nyali. Hapo hapo ndo mfanya zoezi nini?
Tupo Nyali. Kila kitu yani pale pale. Amazing.
Haya sawa basi, wewe acha huyu atupe hizo social media handles zenye anataka kulikuwa anataka kusema, unaona? At least pia watu wajue kumbe pia mko na social media handles.
Sasa ukiingia pale kwenye YouTube, uta search kuna page pale inaitwa Hoye TV. Tuko hapo na nyimbo zetu na kila kitu. Email yetu ni hoyetv254@gmail.com. Pia tuko TikTok, search TikTok Hoye TV, utatupata pale. Pia ukitaka kutupigia simu, labda una request yako ama una kazi, mabooking, utatupata. Nambari atawekea hapa mbele, nayo ni 0736 038 366. Naam.
Okay, kama mlivyosikia hizo ndo social media handles zao na hiyo namba ya simu. Wapatie kazi vijana wangu, yaani ni watu wangu wa nguvu sana. Wale nimejuana nao kitambo, lakini nilikuwa nawapatia time. By the way, nilikuwa nawapa time, unajua nilitaka kuwahoji kitambo lakini nikasema ngoja niwape time.
Mhm.
Inaweza kuwa labda unajua kuna mtu yule anasema acha niite alafu na sasa venye
Anakuja tu anachalisha yeye alafu anapotea.
Mm.
niliona mko continuous nikasema acha wakati wao utafika.
Mhm.
Kabisa.
So after hii idea imekuja nikasema nikawakumbuka nikasema unajua by the way nikiwaona nikikuona wao wanasema kama niwaambie, nikasema ama acha.
Vijana wako.
Mhm.
Lakini kuna ile nyimbo umeimba kule Karisa Maitha ile
2 in 1, 2 in
Two in
ya 2 in
1.
one.
1.
Yeah.
Mhm.
Hiyo nyimbo unajua niliipenda nikasema acha jamaa nitawatafuta lakini ngoja nijipange vizuri.
Mhm.
Yeah.
Alafu siku ya leo nayo ikaingiliana vizuri.
Aha.
Anyway, before tumalize, unajua kuna watu pengine ama unajua sisi tuna madada zetu unaona.
Kabisa.
Mm, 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 mm.
Pengine unajua wamewatamani. Hebu anyway, kitu nilikuwa nataka kuuliza pengine wewe umeoa ama umeoa uko single ama dating?
Ala. Ugaya sasa. Mimi? Acha mkurugenzi atuanzie, acha tuanzie.
Mimi nimekuuliza wewe.
Naomba maswali
Acha tuanzie, mimi nakupiga chapa. Acha tuanzie.
Sasa tuanzie baba si baba.
Mzee baba si.
Haya, kama vile wanasema sisi hatuko sokoni.
Hauko soko, kwa hivyo umechukuliwa, kuna mtu anakutunza.
Mm. Imechukuliwa. Ehe.
Wewe kuangalia.
Maana na maharagwe ya nazi pale nini pale.
Kwa hivyo tuseme yani umeoa, yani umeoa, si ndio?
Ehe. Niko na mtu ehe.
Umeoa. Okay,
Amazing, amazing, huh?
Sasa amazing hapo. Amazing, yako.
Mi kuna vitu fulani ambavyo ningependa kusema lakini pengine ningependa tuviache private.
Eh.
Kwani wachiti? Sasa unajua jamaa baby wako ama wewe mpenzi wako dia venye umesema hapa akiona hii video anasema mbona hakusema ama ananicheat.
Naam. Naam.
Mm.
Kama yupo
Mm.
Yupo
anajua kwa nisema mfano kama yupo.
kama yupo. Kwa hivyo hayupo yani. Oye, hana mtu huyo. Wewe ashasema hana mtu. Kama yupo, unajua mzee kama yupo maisha hauna.
Kama nasema mfano yani.
Aha.
Kama yupo anajua hali yake.
Mm.
Na kama hayupo basi ningekuwa labda pia nimeyasema hadharani.
Mm.
Huyo ana mchezo huyo. Sasa ni kama unajua watu wakicheat, mtu akucheat yuko hivyo. Si Kama anachiti mtu hapo akaona hii video hapo akaona lazima
Eh.
Mbona dunda dunda sana?
ananichiti. Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu unajua watu madele mademu.
Mm.
Mm.
Alafu venye yani by the way ni huwa mnavaa smart. Zile video zenu naziona mko smart
Ah, amazing. Shukran.
Asante sana.
sana, unaona?
Mhm.
Yeah, amazing.
Sasa pengine mweza kuwa mna perform pale, kuna demu pale amekufia moja wenu, unaona?
Mm.
Sema wewe mzuri, alafu anashindwa ku approach.
Naam, naam.
Unajua sasa hii ni chance ambayo ndio maana nilikuwa nauliza at least apate chance ya ku approach kama wewe sasa.
Kweli. Oh. Baba.
Kama wale ashatoka sokoni tayari. Sasa wewe.
Kama yupo anajijua.
Anyway, hiyo ilikuwa Bango News and Entertainment
Yeah.
Mhm.
na mimi ilikuwa wenu Evan Santos, na hii hapa ilikuwa Hoye Band
Naam. Hoye Band.
Hoye Band.
ambao walikuwa wageni wangu. Mwapatie kazi bwana, ni watunzi wazuri sana.
Mhm.
Amazing.
Lakini before tumalize nikumbuka kitu.
Mm. Mm.
Kuna mtindo fulani wa nyimbo zenu venye mmezipangilia yani.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unapata kama vile Pressman Band.
Yes.
Unajua Pressman Band akianza nyimbo yake utajua huyu ni Pressman Band.
Yes.
Mhm. Eh.
Sasa ni mtindo wenu ni kama yani mimi kivyangu naona kama ni chakacha chakacha hivi na kidogo.
Sasa tulivyoingia katika huu ulimwengu wa bango, ndio tuliangalia nyimbo, tumekuwa tukisikiza hizi nyimbo toka tukiwa wadogo mpaka saa hizi tumekuwa wakubwa. Kuna vile namna vile zinaimbwa. So tukasema tumeingia katika huu ulingo, acha tujaribu something tuwe unique kidogo. At least mtu akisikia ile nyimbo ajua hawa ni Hoye Band.
Unique, Ni Hoye Band.
Kama tu vile ulivyosema, mtu akisikia nyimbo ajua hii ni Pressman vile wanapiga. Hii nayo ukisikia sema hawa Hoye Band hawa.
Au sio?
Mhm.
Okay. Hapo chini basi subscribe, comment, alafu finya hiyo kengele ili upate habari zozote za Bango zinapochipuka. Bye bye. Oh, haijazima.
Peace out.
Hoye Band.